Kunazo aina tofauti za mboga. Kuna za majani kama vile mchicha, kabeji na mboga za kiasili. Ufumwele au dietary fiber ni kirutubishi muhimu kinachopatikana kwa mboga na kinatumika kusaga chakula. Pia mboga inazo virutubisho kama vile vitamin na folic acid ambazo zinatumika kupunguza shinikizo la damu.
Mboga ina muhimu mengi sana kwa mwili. One, it's a very good source of fiber. Fiber ni some roughages zenye zinatumika kwa ensure digestion ya mwili inaenda smoothly. Pia inasaidia ku make sure that your fecal matter in the body haikui na shida kupita, yani choo haikui ngumu. So that is number one. Number two, inakuanga na very good source of minerals and ions. Minerals kama vitamin A, vitamin C, zingine zinakuanga na minerals kama potassium, magnesium, ions, and all that are very essential in a human body.
Wataalam wa lishe wanaeleza kuwa asilimia kubwa ya chakula chako cha kila siku kinapaswa kuwa mboga. Hii ni kwa sababu mboga haina kiasi kikubwa cha lehemu au cholesterol ambayo inapatikana kwa vyakula vingi.
Lazima ukuwe unakula at least 2 to 3 servings of vegetables. Hiyo ni kumaanisha sahani yako ukiangalia nusu ni mboga. In that way, one, unahakikisha kilocalories zenye unatumia ziko kidogo. Juu mboga hainanga calories mingi. Ya pili, unahakikisha fiber inakuwa kwa wingi because mwili, as tumesema, mwili inahitaji hiyo fiber juu ya digestion. Ya tatu ni ku make sure hizi vegetables ziko na kitu zinapeana inaitwa satiety. Satiety ni ile kushiba. So unapata utakula mchele kidogo, nyama kidogo, ukikula hiyo mboga kwa wingi, unapata unashiba kwa haraka.
Kwa kuzingatia kuwa mboga unazokula ni safi na salama, ni njia moja ya kujiepusha na matatizo ya tumbo kama vile kuharisha.
Cha muhimu ni kuhakikisha wakati unakula hizo mboga zenye hazifai kupikwa, unahakikisha ni safi. Ndio mboga mingi, most of the mboga zinabebanga uchafu. So hizi uchafu zikiingia kwa mwili zinaanza mambo na kuleta mambo za kuchange kwa mwili. For example kama kudiarrhea. So wakati unakula hizi chakula, hizi mboga, hakikisha zinaoshwa vizuri na una take time kuzisafisha.
Na kwa kuwa mboga huharibika kwa urahisi, unaweza kuhifadhi kwenye jokofu ama ukipenda fridge, au kama ni mboga za majani, kuchemsha kwa kiasi cha sekunde 3, mchakato unaofahamika kama leaching, yaani ukaushe.
Kisasa tunatumia fridge ama freezers. But kitambo walikuwa wanachemsha maji, then wanachukua zile mboga, wanazitumbukiza kwa ile maji for about 5 seconds, alafu wanatoa. Hiyo inaitwa leaching. In that way tuna make sure hizo mboga, one, haipotezi minerals zake, then two, haipotezi color yake, na three, haiharibiki kwa haraka. As long as hizi mboga unazistore in a way that haziwezi overripe or haziwezi haribika kiharaka. Zingine kama carrot unaweza weka kwa plastic bags kuprevent bacteria zenye ziko kwa hewa ziki exposiwa kwa the vegetables.
Na kwa kuwa mboga zinabeba uchafu, aidha inafaa kusafishwa na maji ya mfereji kabla ya kula.
Na prefer uoshe na maji, but maji yenye umefungua, running water, ndio inakuanga better. Sometimes ukiosha na sabuni unaweza acha hata hiyo ladha ya sabuni ya hizo kemikali bado, but it's good utumie running water.
Faith Ndeto, Undugu TV.